Gani mwanafamilia wa 2gether Online na tumetea tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko ya mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mama NJ Tanasha Donna Oketch. Mama anamsingizia kwamba Tanasha Donna Oketch bana, inaonekana alienda kufanya surgery lakini hakulipa pesa ya wowowo, anadaiwa pesa ya makalio. Watu wana mambo sana jamani. Aishagalipa, huwezi kama star mkubwa kama hivi huwezi ukawa na afu pesa yenyewe ile ilikuwa ni affordable kabisa, ilikuwa anaweza ku afford kuweza kuilipa. Si labda hata milioni 500, milioni ya pesa ndogo sana, si kwa milioni ngapi zile, hela ndogo sana. Kiasi kwamba Tanasha anaweza kafanya, ana endorsement nyingi sana Tanasha. Ni ambassador wa Samsung Kenya, na vitu vingi sana pia na muziki wake, anaonyesha mengine pia. Kuna baby daddy anatoa pesa za matumizi kwa mtoto wake. Kwa hiyo anaweza kajibalance balance akalipa deni kuliko kupata zile fedha. Mimi naamini alishalipa, sema tu ni kwamba alikuwa anatumia watu wa udaku, watu wa gossiping walikuwa wanataka kufanya kile kitu waweze kumchafua Tanasha Donna Oketch kwamba amedhulumu pesa, vitu kama vile. Unaweza kufanya surgery alafu ukashindwa kulipa pesa bana. Hata kama umekubaliana kwamba utakuwa unamtangazia, kwani issue gani? Anatangaza tu. Sasa Tanasha Donna Oketch bana ameweza kupost picha kama tatu hapa. Kuna picha moja hapo kwenye gari lake. Kuna picha moja, kuna picha nyingine pia yuko studio. Na nyingine pia yuko na senior producer huyu akiwa zake studio. Kaenjoy, yuko vizuri, kashapu kazuri, mwili mzuri, kakamilika. Japo namwambia kwamba Tanasha huwa atabasamu, huwa acheki kwenye picha, hasa acheke akiwa peke yake, anamchekea nani? Kucheka cheka tena sana utaambiwa mbona kila picha unacheka cheka sana wewe, una tatizo gani? Inakuwa sio shikaji. Kwa mwacheni afanye kile ambacho ana feel, anakuwa comfortable nacho kukifanya. Sasa Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram kaweza kupost hizo picha, akaja kusema kwamba but you just getting started, but tumeanza sasa mwanzo. Ndo kwanza tumeanza. But you just getting started. Alafu akasema kwamba EP yake soon inatoka. Tuliambiwa ni mwezi wa pili na tunasubiri. Tanasha, usibadilishe ratiba. Tanasha, tunakuomba kwa hili kidogo uwe na adabu. Utuhurumie sisi mashabiki zako. Kwa sababu unatudanganya tu mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi, alafu mwisho wa siku haufanyi hivyo. Tunakuomba this time uachie kama ulivyotuambia mwezi wa pili EP yako. Tuanze mwaka vizuri basi jamani, inakuwa sio ushikaji. Sasa Tanasha baada ya kusema hivyo, yasema kwamba big on the vibe, nasema kwamba you're so pretty. Njita Sheribu. Tanasha akasema kwamba my baby, Sheribu. Wanasema kwamba my queen. Huyo akaja akamwambia kwamba baada ya kusema kwamba Sheribu bado comment kwamba you're so pretty. Tanasha akamwambia kwamba my baby. Huyo akaja akamwambia kwamba please check your inbox Mama NJ please. Wanasema kwamba Tanasha Donna away Kenyan Kim, so go go go, you're so beautiful my queen. Wanasema kwamba Mama NJ, umeshaona kule Zuchu kashachukua nafasi yako. Wanasema kwamba Donna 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 so cute. Wanasema kwamba mbona track silioni jamani. Wanasema kwamba bubu. Wanasema kwamba we Donna you're so cute my darling. Wanasema kwamba yes, yes I do. Nikipewa nafasi ya kukaa na wewe mimi siwezi nikaacha. Wanasema kwamba siwezi kuacha ku haya bana. Wanasema kwamba jamani, keep going, keep going girl. Wanasema kwamba agiza nasi Uturuki. Wanasema kwamba Queen, umemwacha Mondi sasa hivi naona ameshaanza kupapatika, amehamia kwa Zuchu. Wanasema kwamba Queen, what if took hip hop to your territory. Wanasema kwamba Donna, tuna trend sisi. Wanasema kwamba siri ya kupata wanasema kwamba Shemera yetu. Wanasema kwamba give them hot hot. Wanasema kwamba kitovu chako ni kizuri we mwanamke, nakupenda sana kutazama tu, ya nafurahia mwenyewe. Kitovu chako ni kizuri sana we mwanamke, anatamani kukiangalia kila wakati. Haya, wewe unamwangalia, unamwambia sasa anakutumia picha, unakuwa unamwangalia kila wakati. Sio kama Tanasha ni moto, wanasema kwamba fire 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 more than fire. Wanasema kwamba Tanasha lini Tanzania tena? Lini unakuja Tanzania tena jamani? Tumesha kumiss sana sisi wa Bongo. Wanasema kwamba mimi nakupenda sana Tanasha, uko vizuri, uko na shepu nzuri pia. Uko vizuri, uko na shepu nzuri pia. Yuko na shepu nzuri Tanasha Donna, sio? Wanasema kwamba my weapon, I love the way you drip. You always seem to be the best and number one of all time. Kwamba siku zote unaonekana wewe uko vizuri sana na unaonekana wewe ni namba moja tu siku zote. Nasikia pia Zuchu anataka kufanyiwa ile kitu ulifanyiwa wewe. Wasa kama mtoto akapendeza huyu. Wasa kama uwi unakuwaga size yangu wewe mwanamke, ila basi tusema tu ndo sina pesa ya kukupea. Wasa kama Donatella, wasa kama Donna tu Tanasha.
Wewe you are so msupu. Wewe you are so msupu. You are so msupu, sio? Unasema kwamba looking hot sweetheart, so, so beautiful. Wanasema Tanasha Donna Oketch, buy your favorite car with us. Anunue gari pendwa na hawa jamaa. Wanasema kwamba Donna na Chimandem. Donna na Chimandem ndo nani Chimandem? Huyu anasema kwamba kiboko yao wamalize kabisa, waue. Huyu anasema kwamba Queen mtu mama Nasib Junior, you look so lovely girl, yeah, you never disappoint me, you never disappoint me. Mashallah, uko vizuri sana, kashepu kako kazuri mwanamke wewe. Wanasema tunauza nguo nzuri za stara. Wanasema kwamba Donna, I'm real looking forward to receiving that cover. Wanasema kwamba pretty wanasema kwamba can you be my Valentine? Wanasema kwamba our girl so pretty. Wanasema kwamba someone is on Chimanos. Wanasema kwamba face and body like angel, mind like evil. Wewe mwanamke ni mrembo. Tuache utani, wewe mwanamke ni mrembo. Wanasema tunauza nguo nzuri. Wanasema kwamba wow, so pretty. Wanasema kwamba you decide to take a pic with none straight south soul, sio? Wanasema napenda kazi yako always, iko poa sana. Endelea kupambana Tanasha Donna Oketch, ufike mbali zaidi. Wanasema kwamba so cute. Wanasema kwamba I love your black hair on your blonde. It's jamani. Wanasema kwamba jamaa wewe umeelewa Kifaransa, sio na maana gani, wanafahamiana kina Tanasha kwa sababu Tanasha pia anaongea malugha mengi sana ya kimataifa. Kwa watakuwa wanafahamiana, anajua alichokiandika ni nini, ana maana gani. Huyu anasema Tanasha Diamond anakula stock yote ya Wasafi. Zuchu, what are you thoughts? Unafikiria nini kama Tanasha anakula hiyo yote? Jamani, huyu anasema kwamba tunafikiria nini? Huyu akaja akamwambia kwamba sasa unataka afikirie nini? Acha ujinga wewe. Huyu anasema akamwambia kwamba what makes you think you are intent? Jamani. Tukanana hapa. Wanasema kwamba nauliza Tanasha kwa nini, nauliza Tanasha kwani is she a man sharing Zuchu? Okay, the man sharing Zuchu with Diamond Platnumz. Kuwa na heshima wewe mpumbavu wewe, usiendelee kunifuatilia maisha yangu. Lakini wewe si ndio umeanza wewe mwenyewe mchokozi. Basi kwamba jamani, Tanasha nakupenda, you are so beautiful my queen. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwenye page ya Tanasha Donna Oketch baada ya kupost hizo picha akiwa zake studio, akiwa ndani ya ndinga. Sio na maoni gani wewe comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, gusa mara moja hiyo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo sina kupostia na kwa mtu wa kwanza kupata updates kwa wakati. Kutana baadaye ndapo Jack Brace.